Me lucky the way you whine it, whine it.
DJ Smart Kid.
Yeah. Me lucky the way you whine it. I'm on your case. Your body the way you whine it, whine it. Yeah. Your body the way you whine Shorty booty whining calypso.
I W, where you at, bro?
Yeah. You got me in the vibe, how you move and drop. Yeah. You look so naughty, can we mingle? I'm loving what you do, girl, don't you stop. Yeah. Your fire waist got me crazy. All eyes on you, Machiavelli. I cannot die you, bottles of Remy. Let me shoot the shot. I'm on your case. Oh yeah. Na ndo maana na confess. Oh yeah. But I see that impress. Oh yeah.
Please give me more beats.
Follow me and leave the rest. Oh yeah. Oh yeah. I'm on your case. Oh yeah. Na ndo maana na confess. Oh yeah.
Tangu nijue nawe nafarijika mwenzio, tangu nijue ni nawe, yani na enjoy, na enjoy, yani wewe, walai wewe, yani wewe, sikuachi leo wala tomorrow. Zinawauma garo wanatamani tuachane hadi leo, ila wambie you love me, I love you too mwenzio. Unanipa rahisi, unakifani, unanipa maburudani, kikosa samani yani ni wewe ndo ulonijaa kichwani, yani uko ndani ndani, baki na mimi tu. Kipenda roho umependwa na moyo, kwako nitakuwa loyo loyo.
Linaitwa Vibe la DJ Smart Kid, ikiwa leo ni siku nyingine yapo inajulikana kama The Groove 1 on 1, inakuja live kupitia FIXTV. Mimi naitwa Dulla Waghetto. Hizi ni dakika 30 ambazo tunamkalisha mmoja wa wale maselebu ambao ungependa kuyasikia mambo yao wanayofanya kupitia mziki na maswala kibao. Na leo ni siku nyingine tunapata nafasi ambapo kwa heshima na taadhima tutakuwa tunamkalisha mmoja wa wasanii wa gospel ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Kenya yetu, yani ndani ya taifa letu la Kenya, na si mwingine bali ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Moi Kadzonzo, lakini pia msanii tajika wa gospel, Madam Phanice Favour.
Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Hosanna na Yahweh. Hosanna na Yahweh. Umetenda mema twakuabudu. Umetenda ya ajabu twakuimbia. Jemedari wa vita, mwamba imara, Simba wa Yuda, hakuna kama wewe.
Hey,
Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Rafa.
tunakuambia tusimchoshe, ameshaingia. Madam Phanice Favour, karibu sana mama.
Asante sana.
Uko salama?
Na nashukuru Mungu.
Nakukaribisha uweze kukaa.
Asante sana.
Leo ni siku kubwa, nafurahi sana kuwa nawe kwenye Groove 1 on 1.
Yes, nashukuru sana.
Alafu umependeza madam.
Nashukuru sana, Mungu ni mwema.
Huwa uko na designer mwenye ambaye anahusika na mavazi yako ama ni wewe mwenyewe tu huwa unachagua chenye unapenda?
Huwa tunachagua mwenyewe kwa hekima ya Mungu.
Okay.
Nachagua tu mwenyewe. Najua kitu yenye yani najua venye nafaa kuvaa.
Aha.
Yes.
Na huwa inakuchukua dakika ngapi kuangalia kioo wakati unataka kutoka ile asubuhi?
Kama 5 minutes.
5 minutes.
Yes.
Kwa mfano mtu mwenye ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza angependa kujua siku yako huwa inaanza saa ngapi?
Pardon, siku yangu kila siku huwa inaanza kama tuseme tu saa 10, 4 am.
Saa 10, 4 am.
Mm.
Kitu cha kwanza ukishaamka asubuhi ambacho unafanya ni gani?
Mimi chenye huwa nafanya cha kwanza kwanza huwa namshukuru Mungu na shukurani tu kwanza kwa Mungu.
Aha.
Huwa napenda asubuhi nikiamka nimsalimie Mungu, good morning Holy Ghost, good morning my darling.
Aha.
Alafu namshukuru kwa ajili ya usiku ambao nimekuwa nao. Alafu nikimaliza sasa ndio naanza kujipanga naye venye naingia kanisani niende kwa morning glory.
Aha. Hapo hujaangalia simu, message gani imeingia usiku?
Okay, unajua sababu mimi ni mwalimu mkuu pia, huwa nikishamaliza hapo, nikiendelea kujitayarisha kwenda kanisani kwa maombi, huwa lazima niangalie simu kwa sababu labda kuna mtu ako na jambo, mwalimu ama kuna mzazi.
Ndio.
So huwa napenda niangalie simu yangu pia.
Okay. Kwa faida ya wanaotutizama kupitia FIXTV, hii ni Groove 1 on 1. Kuna yule mtu mwenye hakujui, pengine tungependa tupate nafasi uweze kujielezea. Madam Phanice Favour ni nani?
Ningependa tu kusema mimi naitwa Phanice Favour. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ndio.
Mimi ni mama, niko na watoto watatu, nimeolewa na mchungaji anaitwa Pastor John Dola.
Aha.
Natokea maeneo tu ya Mariakani pale.
Aha.
Vile vile mimi ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi ya Kiingereza.
Ndio.
Na pia Mungu ameniita kuwa mhuduma, niko na huduma ambayo naendesha pale inaitwa WATMI. Yaani kwa urefu ni Word Alive Transformations Ministries International. Iko pale tu Mariakani. Alafu pia Mungu ameniwezesha naimba nyimbo za gospel kumtukuza Mungu na kumpa sifa.
Okay. Kati ya ualimu na usanii, ipi ilikuja ya kwanza kwako?
Mimi nilisomea ualimu.
Ndio.
Though sikuwa nataka kuwa mwalimu, nilikuwa nataka kufanya sheria.
Aha.
Lakini nimekuja kuona ualimu, najua ni wito.
Okay.
Na katika kukua katika hiyo wito wa ualimu, naona Mungu anakuongezea mambo mengi maradufu. Unaona kama sasa mimi, ameona mimi ni mwalimu sharp sharp class.
Aha.
Ameamua pia nikuwe mwalimu wa watu waelewe neno.
Ndio. Okay.
Yes.
Sasa una balance vipi kwenye masuala na ualimu, familia, lakini pia pamoja na sanaa?
Sasa Mungu ni mwema, si kazi ya kuchukulia hivi hivi. Mimi mara mingi husema, hata kuna nyimbo nimeimba kwa album 20 nasema hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Bwana, sababu huwa wenye wanaishi karibu na mimi kwa undani huwa wanasema hawawezi maisha yenye mimi naishi.
Okay.
So huwa nataka kusema kwanza kabisa ni neema. Alafu pia unajua kuna hii kujipanga kwa hii dunia. Unajua hata mimi ni Mkristo na unajua pale Biblia inatuambia kwamba ni vizuri mtu ujue kuna time for everything.
Ndio. Aha.
So mi mara mingi katika kuimba, kupanga kazi zangu za kanisani, mara mingi sana mimi hufanya vitu usiku.
Okay.
Usiku, ile usiku between saa 4 usiku mpaka saa 7 hapo huwa silali. So ndio nipange pange hii mambo yangu
Aha.
isichanganyike na mambo ya shule.
Okay. Leo kwenye Groove 1 on 1 tutakuwa tunazungumzia sana kwenye masuala ya sanaa kwa sababu tunajua muziki una mambo mengi.
Yeah. Kabisa.
Isitoshe wewe ukiwa ni mwalimu, lakini pia kwenye masuala na muziki kuna mambo ya kuandika, utunzi. Hizi nyimbo zenye unatoa, unatunga mwenyewe ama kuna mtu anakutungia?
Sasa mimi utunzi wangu uko naona inanishangaza hata mwenyewe kwa sababu mimi tangu nianze kuimba mpaka sasa niko na hizi albamu 20.
Aha. Ndio.
Hakuna mahali nimewahi chukua kalamu kuandika. Wala ati nimewahi kuteseka teseka.
Ndio.
Yaani mimi venye huwa inafanyika, naweza keti hata sasa naweza kumaliza kuongea nawe na nyimbo tu ikadrop.
Hey.
Alafu nimegundua sana sana, sana kama pahali penye nimetulia sana.
Ndio.
Enye labda nimetulia tu kama hata dakika 10 hivi, nimetulia tunatafakari neno la Mungu, huwa mara mingi naona nyimbo zinashuka hivi. Siandiki. So what I do, naenda pale kwa phone recorder ya simu yangu, alafu na record hapo, so inakuwa ni rahisi sana, tayari sauti iko hapo, inakuja na tune by the way.
Aha. Okay.
Na inakuja full mpaka si ati halfway, inakuja the whole song.
Aha. Okay. Hayo ni baadhi ya majibu ambayo yanatoka kwa Madam Phanice Favour, superstar msanii wa gospel. Leo tupo naye kupitia Groove 1 on 1, lakini maongezi tunayofanya na kwa kidogo, burudani linakuwa jingi. DJ Smart Kid, time yako nahisi kama tukipata baraka za gospel itakuwa vizuri.
Bwana wangu Yesu, narejea kwako na shukurani. Umetenda mema, nikiketi na kuwaza yale umenitendea Baba ni mengi mno. Asante Yesu.
Asante Baba, asante, asante Baba kwa wema wako. Asante Baba, asante, asante Baba kwa wema wako.
Nalihimidi jina lako Baba, hakuna kama wewe Yawe. Umekuwa mwema kwangu, umekuwa wa baraka, nasema asante Baba. Umenipa wimbo mpya Nitakuimbia Yawe. Asante Baba, asante, asante kwa wema wako, asante, asante Baba.
Hakuna neno ambalo limebeba maana kubwa kama asante. Asante Baba inapatikana kwenye albamu ya ngapi?
Asante Baba iko kwa albamu ya 3.
Albamu ya tatu. Mara yangu ya kwanza kusikia msanii ako na albamu 20. Unaweza ukatuambia albamu ya kwanza ilitoka lini?
Albamu ya kwanza ilitoka mwezi wa 6, 2020.
Aha. Ndio.
Yeah. Between tarehe 7 na 10.
2020. Ndio. So albamu ya 20 imetoka mwaka gani?
Albamu ya 20 nimeitoa mwaka huu sasa 2023.
Okay. Na pengine kwa kila albamu huwa unakisha inakuwa na nyimbo ngapi?
7.
7.
Kuna 3 ziko na 8.
Aha. Tuanzie hapa kwa hizi albamu ya kwanza. Mimi nataka nipate kujua ni kitu gani kilikupa msukumo mpaka ukajiona umeingia kwenye masuala ya Injili.
Sasa unajua mi katika kukua kwangu
Ndio.
nilifika mahali nikaokoka nikiwa kama class 6 hivi.
Aha.
So what happened is nimezoea sana kuhubiri neno ile ya kuenda ile tunaita evangelism.
Ndio.
So nimeenda evangelism, alafu pia nikawa na kanisa, zile makanisa ambayo nimekuzwa kama kule Webuye Evangelistic Ministry na Bishop Maumo.
Mhm.
Nilikuwa naenda kwa crusade lakini na kwa backup.
Okay.
Na kwa tu backup sababu ningepewa tu microphone niimbe, sauti yangu inaenda west, west, na mimi mwenyewe naenda east, eastwards.
Ndio. Mhm. Vitu viwili tofauti.
Lakini sasa unajua ilipofika hii 2020 mwezi wa 6, kulikuwa na ile janga la COVID-19, ile kulikuwa na tauni.
Ndio. Aha.
So nilikuwa mara mingi na keti tu nasoma neno nikitafakari na kufunga, lakini nilikuwa nafunga na style.
Mhm. Okay.
Sifungi ovyo ovyo na hekima yani.
Aha.
Sababu sikufi bado naishi. So katika hiyo harakati ndio nyimbo zikaanza sasa zina flow.
Ndio. Okay.
Nyimbo zinakuja hivi.
Aha. Kwenye albamu yako ya mwisho yenye umetoa, unaweza ukatuambia ni wasanii wangapi wenye umewashirikisha?
Mimi nyimbo zangu naimba mwenyewe.
Mhm. Okay.
So katika kwa mfano hii album 20 nyimbo zote tu ni zenye Mungu amenipatia.
Ndio.
Labda tu mabackups wangu ni wale wasichana wangu ambao nimewakuza pale Mwekazonzo.
Aha.
Yeah.
Okay. Hey, story ni nyingi na unaambiwa ukitaka kufanikiwa siku zote uhakikishe kwamba unakuwa na imani, unakuwa mvumilivu ili uweze kufikia ndoto zako. Madam ametutajia vyeo kibao, mojawapo ikiwa yeye ni mwalimu mkuu pale Kazonzo, lakini pia mbali na hivyo yeye ni msanii wa nyimbo za Injili. Kila kitu huwa kina changamoto na kuna wasanii wengi sana wa gospel wenye ambao tumewasikia alafu wakahama wakaenda kwa secular.
Kabisa. Kweli.
Wengi wanasema kwamba tunatafuta pesa. Wewe unatafuta nini?
Mimi namtafuta Mungu.
Unamtafuta Mungu.
Sababu Mungu amenitoa mbali sana na mahali ambapo naenda pia ni mbali sana.
Aha.
Kwa hivyo mimi niko na maono.
Aha.
Na hata katika kuimba kwangu siimbi kupata pesa.
Okay.
Naimba ili nimtukuze huyu Mungu kwa sababu hata aliniambia kabisa clearly.
Mhm.
Ni kama miaka 10 zilizopita kwamba atanipatia, Mungu mwenyewe alininenea. Na mimi nilikuwa najua sauti yangu haiko kwa keyboard.
Ndio.
Na akaniambia atanipatia zaidi ya nyimbo 1001.
Aha.
Sasa hii nisha record hizi album 20 ambayo ni kama 145 songs.
Aha.
Pale kwa phone recorder niko na simu karibu 500. So naendelea kutembea na Mungu.
Okay.
Sina mahali kwenye naweza enda kwingine. Ni mimi na Mungu bumper to bumper.
Aha. Okay. Bumper to Bumper, hiyo ni ngoma nyingine ambayo Smart Kid atakuwa anaenda kuiachilia. Moja ya gospel ambayo pia inafanya vizuri. Kitu gani ambacho kilikupa msukumo kufanyia Bumper to Bumper?
Ni bumper to bumper kwa sababu hiyo inaonyesha venye mimi niko karibu na Mungu.
Aha.
Na hata mimi unajua kusema tu kweli, sipendi niitwe msanii, napenda tu niitwe mhuduma.
Ndio. Aha.
Sababu hizi nyimbo na hudumu, unajua nimeimba verses za Bible. Nahudumia watu, napigiwa simu na watu, hata napigia simu hata juzi, the day before yesterday, kuna mtu amenipigia simu from Nairobi akasema, ati namba yako nimepewa na mtu ambaye amekusikia ulikuwa kwa station fulani huko Nairobi, na akawa ameniambia ile shida yenye unapitia hizi changamoto, hebu pigia tu huyu dada na hizi shida zako zitaisha.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So nikamcancel, nikaongea na yeye kama karibu 1 hour, alafu nikamuombea.
Mhm. Okay.
So nikakuja kuona kwamba unaona hizi song kweli venye Mungu alinionyesha kwamba nimpatie tu nyimbo za sifa na niimbe zile verses na watu watabarikiwa. So napigiwa simu kabisa.
Ndio.
Na watu. Kwa hivyo mimi ni mhuduma. Hivyo ndio venye naweza kusema. So kuna utofauti kidogo.
Okay.
So unajua wale ambao wanaimba kutafuta pesa, ningependa kuwa encourage wajiulize kwanza kweli waliitwa na Mungu kumtumikia ama ni pesa wanatafuta. Kama ni pesa basi itabidi wahamehame. Na hata unajua wale ambao wanaimba nyimbo ya dunia wako na msimamo, wameamua kuimba ya dunia na wamekita mzizi kule.
Okay.
So kama Mungu amekuta nyimbo yako kwanza imekuwa ni gospel, baki hapo. Alafu uwe na subira. Unajua watu wengi nimegundua haswa sisi wa Kristo hatuna subira.
Ndio.
Tuko na mbio sana. Yaani mtu unataka vitu pap pap. Lakini ukitaka kwenda vizuri katika hii ulimwengu wa kiroho ni ungoje Mungu. Mimi imagine Mungu aliniita 10 years ago, tuseme 15 years ago.
Ndio.
Na ndio song ya kwanza ili drop 2020. Unajua lazima uwe na subira.
Kabisa. Smart Kid. Tupe bumper to bumper tukiwa tunaendelea kuenjoy ile story ambayo inatuinspire wengi ambao tunaitazama Groove 1 on 1 kupitia FIXTV. Tunakuambia hapa ndo mahali ambapo utakuwa unaenjoy burudani na mastori, na leo ambaye tumemdondosha si mwingine ni Madam Phanice Favour, lakini hii ni time ya DJ Smart Kid.
DJ Smart Kid. Live on the ones and twos, you're in the mix with DJ Smart Kid.
Sikiza niwaambie wateule, mimi na Yesu ni bamba tu bamba. Na kuomba vile vile mshikilie Yesu awe bamba tu bamba na wewe utabarikiwa, utasherehekea.
Mimi na Yesu ni bamba tu bamba, hatuachani, ni bamba tu bamba, hatutengani, ni bamba tu bamba, daima milele, daima milele.
Mimi na Yesu, mimi na Yesu
Mimi na Yesu ni bamba tu bamba, hatuachani, ni bamba tu bamba, hatutengani, ni bamba tu bamba, daima milele,
ni bamba, tuwapendana jamani,
daima milele.
hamutuwezi, hamutuwezi kamwe, hamutotutenga kamwe. Mimi na Yesu wangu ni wapenzi wa karibu, tunapendana, hatuachani, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Mimi na Yesu ni bamba tu bamba, hakuna kitakachotutenga na upendo wake, hakuna kitakachotutenga na ukuu wake, hakuna kitakachotutenga na uwezo wake, hakuna kitakachotutenga na kibali chake. Sio dhiki au shida, si mateso au njaa, sio uchi au hatari, sio upanga utanitenga na Yesu. Sio Facebook wala Twitter, si WhatsApp wala Instagram, si Telegram wala Imo. Sitaki, sitaki, sitaki. The word of God says, I will speak of thy testimonies before kings. I will not be ashamed. Hallelujah. Join me testify. God is good. Oh.
Season, season, season of testimony.
Oh, these are my
Season of testimony.
Oh, these are my, these are my
Season of testimony. I will testify all the days of my life. Season of testimony.
Oh, these are my
Season of testimony.
Oh,
Yasiyowezekana na mwanadamu.
Ni jambo gani linalokusumbua? Ni neno gani linalokusumbua? Magonjwa gani yamekuweka chini? Mawazo yapi ya kutatiza moyo mama? Uchumi upi unakutatiza dada? Uchumi upi unakutatiza ndugu? Njoo kwa Yesu, yeye ni fedha.
Hey, wewe ati hey.
Njoo kwa Yesu, yeye dhahabu. Njoo kwa Yesu, atakupa pumziko,
Oh.
atakupa pumziko.
Na mimi nakwambia upumzike, tukisubiri pumziko la Bwana.
Amen.
Hakika anatenda. Tunazidi kubarikiwa. Uzuri wa muziki wa Injili ni kwamba mbali tunakuwa unafurahikia, lakini pia ni chakula cha kiroho, na hicho ndo kitu ambacho leo tunakipata kupitia Groove 1 on 1.
Amen.
Katika hizi albamu 20 ambazo umezifanyia kazi, unaweza ukanitajia nyimbo tatu ambazo ni zile nyimbo pendwa kwako? Tatu.
Mimi kwa kusema tu kweli napenda hizi nyimbo zote. Juu kuna venye inanibariki kila nikisikiza hivi Yesu anatenda, kuna venye inaniguza.
Aha. Aha.
Lakini naweza sema kwa mfano napenda hivi nilivyo mimi kwa neema ya Bwana.
Mhm. Aha.
Alafu ingine ambayo pia inaniguza sana ni usikate tamaa.
Aha.
Alafu na Bwana umeniandalia meza.
Oh, Bwana umeniandalia meza.
Yeah.
Hivi nilivyo mimi na usikate tamaa. Kwa nini unazipenda hizi nyimbo?
Mimi napenda hivi nilivyo kwa sababu ukisikia vizuri hapo, hivi nilivyo mimi ni kwa neema ya Bwana, yani inatia moyo ya kwamba hivi venye niko hivi mimi.
Mhm. Ndio. Aha.
Unaona hiyo venye nimefika hivi, rika zangu wengi hawako.
Aha.
Alafu umesikia testimony yangu vitu nafanya hizo zote, si normal.
Ndio. Aha.
So ni neema ya Bwana.
Okay.
Alafu ile usikate tamaa.
Ndio.
Yaani hiyo nyimbo huwa napenda hiyo Mithali 4:18, Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu na zinang'aa na kung'aa.
Mhm.
Kwa sababu gani? Si vizuri mtu kuwa stagnated, ni move from one level of glory to the other.
Ndio.
Kwa hivyo watu wasikate tamaa, waendelee tu kumtumikia Mungu, waendelee kumsifu, waendelee kumpenda. Kuna siku ambayo Mungu atakuja na thawabu kwao.
Amina.
Alafu Bwana Bwana umeniandalia meza yangu machoni pa watesi wangu. Watesi ni wengi.
Kabisa.
Sasa hawa watesi wangu ni tangu nikiwa mdogo mpaka saa hii. Na Bwana tu bado amekuwa ameniandalia meza.
Mhm. Mhm.
Yeah, so ni hivyo tu. Ameniandalia meza machoni pa watesi wangu.
Mhm.
Kwa yote hata kama watesi wako, lakini hakuna siku nimewahi shindwa.
Ndio. Unaweza ukatuambia kati ya wasanii wa Injili wale ambao unawapenda sana hapa nchini kama wawili, wasanii gani ambao unawapenda na kuna siku ambao ungetamani uingie nao studio ufanye nao kazi?
Mimi nampenda Mary Atieno kwa sababu Mary Atieno nilianza kumpenda tangu kitambo, hata sikujua nitaimba nyimbo za Injili, lakini napenda ile mtindo wake wa kuimba sababu anaimba zile verses, hajaongeza ongeza vitu yenye mingi mingi yenye mingi mingi, unaelewa.
Aha. Mhm. Aha.
Sitafafanua zaidi ya hapo.
Okay.
Yeah, so napenda tu nyimbo zake kama venye tu anaimba tu verses, Adamu na Eva walitenda dhambi ya asili, alafu yani una twaingia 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 Yerusalemu mpya. Yani hizo ni things that are from the Bible. So nampenda sana.
Mhm.
Alafu najua pia alizaliwa ako able differently, ako visually impaired, na mimi niko na challenge ya miguu. Kwa hivyo unaona at least mtu na draw hope ya kwamba kama Mary Atieno amefaulu, hata mimi nitafaulu, na imenisaidia sana.
Ndio. Mhm. Okay.
Yes. Alafu wa pili ni ule Florence Andenyi.
Mhm. Florence.
Napenda pia hizo nyimbo zake ziko na upako sana.
Okay.
Hata Gloria Muliro.
Aha.
So naweza taja tu hao kwa sasa.
Aha. Na nje ya Kenya pengine?
Nje ya Kenya, tukienda Tanzania, nampenda sana Mwaipaja.
Ndio. Aha.
Yaani napenda tu venye ametulia, yani venye anaimba, ya inanibariki sana.
Mhm.
Alafu nikienda kama kule Nigeria nampenda Pastor Dr. Paul Enenche. Unajua yule mtumishi wa Mungu ananibariki kwa sababu napenda venye ako all round. Yaani ana preach, watu wanapona, neno linaingia, mara unamuona anaimba, anaimba na anaimba, ana dance powerfully. So napenda hiyo neema ako naye na venye pia anaimba. Yaani ye huwa haimbi ati, unajua kuna uimbaji, siwezi sijaji mtu, lakini unajua kuna wenye wanaimba labda kuonyesha sauti, lakini mtu kama Dr.
Aha.
Enenche yeye anaimba ili kenye Mungu ameweka ndani yake iguze watu.
Ndio. Mhm. Okay.
So namchukulia Yani namchukulia kama uimbaji wake uko na upako sana.
Okay. Kuna baadhi ya semi ambazo ziko mitaani na nilisema hili swali lazima nitakuuliza kuhusiana na mziki wa Injili. Kuna muziki ambao ni wa Injili wanasema ni modern gospel, lakini kuna wale ambao ni walokole wenye imani wanasema kwamba hii gospel ya sasa ni kama kuna baadhi ya vitu zimeingizwa ambazo kidogo haziendani vizuri na Injili. Wewe unazungumziaje hilo?
Ndio hivyo hivyo nilikuwa naongea kutokea mwanzo.
Aha.
Unajua hiyo pengo inatokana na kwa sababu labda mtu huja meditate the word.
Ndio.
So inafika mahali unajaza mambo ile yenye hakuna, yani ndio u attract umati.
Okay.
Unajua kuna ile kuimba kwa ajili ya huduma na kuimba kwa ajili ya industry ndio u attract watu.
Okay.
Lakini kama umeitwa kama mhuduma ni uimbe word full.
Ndio.
Unaona ni kwa neno kwa nyimbo yako kwetu ni word, unaelewa? Ili mtu baada ya kusikiza nyimbo moja tu anaweza kuwa kama mwenye amesikia sermon.
Aha. Okay. Ningeomba tuchukue pumziko kidogo upate tama la maji. Tukirudi tuwe tunamalizana na hii shughuli. DJ Smart Kid, moja ya ngoma ambayo Madam Phanice amesema anaipenda ni Umeniandalia Meza, na mimi nataka tumwandalie meza ya baraka akiwa ana enjoy muziki. Tukirudi atufungukie maswali mawili. Moja ni changamoto anazopitia kama msanii, pili itikadi kali katika masuala ya dini ambazo sasa hivi zimefanya baadhi ya watu wamezidi kupotoka. Analizungumziaje? Ila kwa sasa DJ Smart Kid.
Bwana, Bwana, umeniandalia meza yangu machoni pa watesi wangu. Umeniita, ukanichagua, ukaniinua Yawe. Pokea sifa, pokea sifa. Bwana, Bwana, umeniandalia meza yangu machoni pa watesi wangu. Umeniita, ukanichagua, ukaniinua Yawe. Pokea sifa, pokea sifa.
Umeniandalia meza machoni pa watesi wangu, kikombe changu kinafurika. Mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, Simba wa Yuda, nani kama wewe? Mataifa yote yanakuabudu, wewe ni Mungu, umetukuka, umetukuka.
Bwana, Bwana, umeniandalia meza yangu machoni pa watesi wangu.
Baba, umenitenda mema.
Umeniita, ukanichagua, ukaniinua Yawe.
Asante Baba, umeniita Yawe, hakuna kama wewe Baba.
Pokea sifa,
Pokea sifa Yawe,
pokea sifa.
pokea sifa zangu, pokea adhama, wastahili sifa zetu Bwana.
Bwana, Bwana, umeniandalia meza yangu machoni pa watesi wangu.
E Bwana.
Asante kwa ushindi, tukiwa tunatanguliza asante zetu kwa Baba, Baba Mwokozi, Baba mwenye dunia, Baba mwenye nyumba, Baba mwenye kila kitu. Kiufupi tunazungumzia baba wa kina baba, mpaka yule babako ujue wazi kwamba kuna baba ambaye huwa anampigia goti kumuomba. Na sisi pia tunasema asante kwa wewe ambaye unatutizama.
Amen.
Kumbuka kwamba hii ni Groove 1 on 1 na leo Madam Phanice ndo anatupa madini ya kutuelimisha na kuhakikisha kwamba anatuinspire na ile safari yake ya mziki wa Injili. Tumeyazungumza mengi, lakini sasa hivi kumeibuka swala la itikadi kali. Unapata baadhi ya waumini hawasomi maandiko vizuri, wanaanza kupotoshwa na wachungaji. Kuna baadhi ya watu wanaeneza injili ambazo sio injili za kawaida. We kama mwalimu, kama mwanamuziki, lakini pia kama mchungaji, una maoni gani ya kuwazungumzia kwa hilo swala?
Mimi maoni yangu ni rahisi kabisa. Washirika wakuwe kama wale wa Berea kwa Biblia, walikuwa wanapenda kusoma neno hata baada ya kuhubiriwa na kina Paulo.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo washirika kanisani watilie maanani, wasome neno kutoka Mwanzo hadi Malaki,
Aha. Mhm. Mhm. Okay.
Mathayo hadi Ufunuo, kwa sababu mambo ya Mungu hakuna mengine zaidi ya hapo.
Ndio.
Huwezi kumuona Mungu kama huelewi Biblia.
Mhm.
Huwezi kutolewa unabii wenyewe mwenyewe una unabii. Unaona unabii, kutolewa unabii ni kwamba mimi lazima nikuwe niko na witness.
Ndio.
Ushahidi, mshahidi mkuu wa kwanza unabii kwa maisha yangu ni mimi mwenyewe.
Mhm.
Because me am the CEO of my life. Biblia inaniambia kwamba mimi ni kuhani.
Mhm.
Biblia inatuambia vizuri kabisa ukisoma Zaburi 82:5 hadi 6, we are gods. Ukisoma 1 Peter 2:9, we are priesthood in the house of God. Kwa hivyo mimi lazima nijitabirie kwanza, Mungu aninena niambie wewe Phanice Favour nakupeleka United States of America kuimba.
Ndio.
Nikutana na mchungaji anitabirie niambie Bwana ananena na wewe anakupeleka United States, nitasema amen, juu niko na ushahidi kwanza. Kwa hivyo tuko na kazi sana sisi, majukumu kama Wakristo kanisani, tusome neno.
Aha. Mhm. Okay.
Yes.
Pengine ungepewa nafasi waongeleshe wale wababa ambao wamewazuia wanawake zao kufanya kazi ya vipaji vyao. Unajua kuna wale wanawake ambao pengine ni wasanii lakini wameingia kwenye ndoa alafu kina baba wakaanza kuambia waachane na hivyo vipaji. Lakini kwako ni kitu cha kawaida kwa sababu wewe umeruhusiwa, unafanya muziki na unafanya na mambo mengine.
Nashukuru Mungu.
Sasa wale kina baba ambao wanawakazia wanawake kuendeleza vipaji vyao unawaambiaje?
Ningependa tukuambia hao wakina baba.
Mhm.
Unajua saa hii ni vyema waelewe ya kwamba huyo mke wako ukimwachilia afanye talanta ambayo ako naye, faida itakuwa ni kwako wewe.
Ndio.
Yes. Sababu Mungu alipokupatia mke, Biblia inasema kwamba he who finds a wife finds a good thing and obtains favor in the eyes of God.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo iko kwa kitabu cha Mithali.
Mhm.
Kwa hivyo ni uache mke wako kile ambacho kiko ndani yake kijitokeze na usimame na yeye.
Mhm. Okay.
Ni kweli waume wengi hawapendi kusimama na wake zao, lakini wangekuwa waume wanasimama na hao wake zao, basi waume wengi wangekuwa wanaishi vizuri, sababu at the end of the day ukibarikiwa ni familia yako imebarikiwa.
Ndio. Mhm. Okay.
Mimi hata kule shuleni venye mimi ni mwalimu na ni mwalimu kuwa naambia wasichana wangu karibu kila gwaride, Jumatatu na Ijumaa, narudia hilo jambo.
Aha. Aha.
Mwanangu, unasoma hapa kwa ajili yako, mume wako na watoto ambao utawazaa.
Ndio.
Kwa hivyo hao waume wajua kwamba sisi tunasoma, tunabarikiwa kwa ajili yao.
Aha.
Kwa hivyo wanaume wajanjaruke, wakuwe na hekima ya kuwapokea wanawake na vile vipaji ambavyo Mungu amewatendea.
Aha.
Lakini bure unaweka muimbaji pale ameketi na anaweza kuwa faida kwako, mwachilie aende akaimbe.
Okay. Tukiwa tunamalizia kwa sababu ya muda, pengine project next ambazo tuzitarajie kutoka kwa Phanice Favour ni kama gani na gani? Ni video, ni audio, ni kolabo? Na kama ni kolabo ni za nje ya nchi ama ndani ya nchi?
Asante sana kwa hilo swali. Kolabo mimi natarajia kufanya kolabo na Mary Atieno.
Mhm.
Vile vile natarajia kwamba by October nitakuwa natoa album 4 kwa sababu mimi na director wangu Robert Fix tayari tumeweka mikakati, tumeendelea tayari kutoa nyimbo.
Ndio. Mhm.
Tumemaliza nyimbo ya kwanza, so tutailaunch October. Na hiyo wakati nikilaunch pia nitakuwa na launch kitabu changu sasa cha tatu, Born More Than a Conqueror, ambayo inaongelea historia yangu na penye Mungu amenitoa mpaka ameniandalia meza mpaka sasa hivi unaniona hivi.
Okay. Mhm. Mhm. Ndio.
Alafu pia natarajia kwamba katika hizi nyimbo zangu za audio, si niko album 20.
Aha.
Natarajia Mungu ikifika Oktoba nikuwe nimefika kama album 25. Juu nyimbo niko nazo mingi, ni wakati tu.
Aha.
So kuna formula nyingine sasa nishatengeneza tayari. Mimi nishaongea na huyo producer wangu anaitwa Abs, kule Bamburi.
Ndio. Mhm.
Nimemwambia venye tutakuwa tunafanya ndio hizi nyimbo ziende haraka. Juu mimi ikifika Oktoba nataka nikuwe niko na album 25
October this year.
kwa sababu unajua mimi kitu moja nimesoma neno nikajua kwamba Mungu akupatia talanta ukitumia vizuri anakusharpen.
Aha. Ndio. Okay.
Juu nilipokuwa naanza kuimba nyimbo, nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa You Alone.
Mhm. Aha.
Nilichukua kutokea saa 3 ya usiku mpaka saa 9 ya asubuhi. Ilikuwa keyboard na mimi hatupatani. Lakini saa hii nimeona naweza imba nyimbo hata kwa 4 minutes.
Mhm.
Inakuwa yani ni kwa sababu tayari kila kitu iko, so naona kama inawezekana nikuwe na the 25th album by October.
Okay.
So ni mimi tu nitafute nafasi hiyo usiku usiku nikiendelea kukutana na huyo producer wangu ili nitoe hizo album zifike hizo 25.
Okay.
Alafu pia katika vision board yangu ya mwaka huu, Nimeandika kwa vision board. Mimi huwa niko na vision board ambayo inaniongoza kwa mwaka.
Ndio.
So natamani Mungu aniwezeshe at least nisimame na waimbaji 20, lakini nyimbo za gospel. Mimi venye nitafanya, naangalia mtu mpaka nielewe ushuhuda wake.
Aha.
Sitachukua mtu nimwambie aimbe alafu mara leo anaimba alafu kesho amesha give up. Ameenda ameimba bango, hapana, ama ameenda ameimba mambo yenye sio.
Aha.
Sijasema ati bango ni mbaya, bango ni nzuri sababu hata mimi nimeimba bango ya gospel na iko very powerful.
Ndio.
Lakini ile yenye msimamo wako kwa ni kwamba hata kama unaimba bango lakini iwe ni ya gospel.
Aha.
So nataka ni support kama 20 hivi. Hiyo ndio maono yangu. Na maono kwa vision board ni mingi, siwezi sema yote kwa sasa.
Okay. Aha. Aha. Na pia kwa sababu ya muda, nahisi kama itabidi tutafute muda mwingine, siku nyingine tumwalike tena Madam Phanice Favour. Tukiwa tunamalizia, maneno yako ya mwisho kwa mtazamaji wetu kupitia FIXTV unamwambiaje?
Mimi ningependa kusema kwamba nimefurahia sana Fix Television kwa sababu mambo ambayo wanafanya kuhamasisha watu wajue mambo mengi katika jamii ni muhimu sana. Kwa hivyo hapa ndo mahali penye we can fix everything.
Aha.
So waendelee tu kutarajia kuangalia show zetu za Fix Television. Alafu mimi mwenyewe kibinafsi, sababu mimi ni muhuduma, huwa napenda sana Matthew 6:33.
Ndio.
Nilijifunza kwa askofu wangu ambaye ni mentor wangu na father wangu wa kiroho Bishop Oyedepo. Nimemsikiza kwa umakini mpaka nikaelewa hiyo verse ya kwamba nitafute kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine yote Mungu ataniongezea.
Aha.
Sikuwa naimba, lakini nilikuwa napenda sana kuosha choo ya kanisa na kuosha madhabahu.
Okay.
Sasa hapa ndio imenifikisha hapa album 20.
Okay.
Unajua kuna ile ukimpatia Mungu priority, anakuprioritize in life. Alafu kile cha mwisho ambao ni muhimu ni kama sisi ambao tunaimba, lazima ukuwe uko na mentor. Ni sawa mimi niko na huduma lakini niko chini ya Bishop Geoffrey Mwongera. Ananisaidia sana na nidirect. Nikitaka kuenda hivi ananiambia mwanangu enda. So lazima ukuwe uko na mentor. Unajua sasa hivi vijana hawana mentors, wanafanya vitu bila kuongozwa.
Ndio.
Na ndio unaona unajua haijalishi Dula uko na nini kwa maisha yako, lakini kuwa na mentor.
Kabisa.
Unaelewa? Mtu ambaye tayari amebobea, ako na ushindi na amefaulu.
Ndio.
Muangalie huyo mtu, jishirikishe na huyo mtu. Kama huwezi kumuona one on one, soma vitabu ambavyo ameandika, ama msikize mahubiri ama usikize yale ambayo anafanya.
Okay.
Haijalishi ni sekta gani kwa ulimwengu.
Okay.
So watu wawe na mentors.
Shukran sana madam, pengine kwenye mitandao wanaweza wakakupata kama mitandao yako ya kijamii.
Sasa nashukuru Mungu, unaweza nipata kwa mitandao yote, unaweza nipata Boomplay, kila mahali, Spotify, YouTube, Facebook kama Reverend Phanice Favour.
Reverend Phanice Favour.
So labda tunispell hili jina. Phanice ni P H A, the word nice, then the word favor, F A V O U R. Utanipata hapo kila mahali tu niko Reverend Phanice Favour.
Okay. Shukran sana kwa time yako na asante sana kwa kufika kwenye Groove 1 on 1. Mungu akubariki na azidi kukuongoza katika safari yako ya muziki.
Amen. Amen. Hata wewe akubariki na abariki Fix Television.
Tupo naye pia DJ. Asante sana.
Amen.
Tupo naye pia DJ Smart Kid. Wanakupata wapi bana?
Yo, mnanipata Facebook kama DJ Smart Kid, YouTube pia tuko kule, tuko kama Shanks na Wanawe. YouTube natupata hapo Shanks na Wanawe Media, Facebook DJ Smart Kid, Instagram DJ Smart Kid, Twitter DJ Smart Kid. Yaani wewe unanitafuta mnanipata kila mahali.
Shukran sana na tushamalizana. Hii ilikuwa ni Groove 1 on 1 ndani ya FIXTV. Mimi naitwa Dulla Waghetto. Hii ni kila siku ya wiki, usitaki kujua ni lini. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba unazidi kuganda kwenye channel yetu ya FIXTV ili wakati ya wale watu wenye ambao watakuwa wanafurahikia yale mazuri, tunawaleta ma celebrity kibao kwa ajili ya wewe kuweza kujua ni vitu gani vinaendelea kutoka kwao. Mimi naitwa Dulla Waghetto. Hii ni FIXTV, we can fix it.